Wa idhan, na wengefanya hivyo, la atainahum, basi tungewapa, min ladunna, kutoka kwetu, ajran adhima, ujira uliokuwa mkubwa. Ndio ile aliyosema aliposema washaddu rusukhan biimanihim, sawa, wala atainahum min indina thawaban adhima, ndio hiyo tungewapa kwetu kutoka kwetu thawabu, malipo makubwa. Ndio hii la atainahu, tungewapa thawabu nyingi au ujira mwingi sana. Wala wafaknahum ila tariqi almusil, na tungewafikisha kwenda kwenye njia ambayo almusil itawawasilisha, itawafikisha ila Allahi wa jannatihi, kwa Allah na pepo yake. Wa man yuti llaha, na yoyote atakemtii Allah, warasula, na mtume.
Na hiyo tafsiri aya tatu, tafsiri
Sharuka
hiyo, tafsiri hiyo
hiyo tafsiri ya aya hii ya mwanzo hapa, kaeka mwanzo pale, si unaona kaeka makram nini aya mbili kaeka 11 na 12. Kwa hiyo ina maana kafasiri aya ya 11 11 aya 3,
Ilikuwa ni tatu hizo, 76, 77 na 78.
lakini hapa kaonyesha mbili, lakini kafasiri tatu kwa pamoja.
Tatu.
Sawa jamani. Anasema hivi, walau anna katabna alaihim, lau tungewafaradhishia, aniktulu anfusakum, ziuweni nafsi zenu, maanake uwaneni wenyewe kwa wenyewe, au ikhruju min diyarikum, au toaneni kwenye miji yenu, maanake fukuzaneni. Basi ma faaluhu, wasingefanya, illa qalilu minhum, isipokuwa wachache tu miongoni mwao. Walau annahum faalu, lau wengefanya, ma yuadhuna bihi, kile wanachoaidhiwa nacho, lakana khairan lahum, ingekuwa kheri sana kwao, wa ashaddu tathbita, na lingekuwa jambo hilo limekwenda zaidi kuthibitisha imani zao, yani kwenda dipu zaidi imani zao. Wa idhan, na wengefanya hayo ya hayo walioaidhiwa, la atainahum, pia tungewapa wao, min ladunna, kutoka kwetu, ajran adhima, ujira mkubwa sana. Lakini pia wala hadainahum, ndo ile wala wafaknahum, na tungewaongoza tungewaelekeza katika sirata mustaqima, kwenye njia iliyonyooka, kwa maana ya dini iliyokuwa ya haki. Wala hadainahum sirata, na tungewaelekeza au tungewawafikisha kuifuata njia, kwa maana kuifuata dini mustaqima iliyokuwa ya sawa. Ndio ile aliyosema wala wafaknahum ila tariqi almusil ila Allahi wa jannatihi, ndio tafsiri yake hiyo. Sasa waman yuti llaha, na yoyote atakemtii Allah, warasula, na mtume, faulaika, hao maa alladhina, watakuwa pamoja na wale ambao an'ama Allahu, aliyowaneemesha Allah alaihim, juu yao. Nani hao? Minan nabiyina, hao ndio alioneemesha kutokana na manabii, yani mitume, wasiddiqina, na wale waliokuwa masiddiqina, waliokuwa wakweli katika dini, washuhadai, na mashahidi, wasalihina, na waja wema, watakuwa pamoja na hao. Allah akamalizia kusema wahasuna ulaika, uzuri ulioje kwa hao rafika, kuwa nao pamoja, rafiki yako wakawa hao. Uzuri ulioje, yani kwenda kukaa nawe kawa ndio rafika. Allah tujalie. Waman yuti llaha, na yoyote atakemtii Allah, warasula, na mtume, faulaika, watu hao, maa alladhina, akhira, watakuwa pamoja na wale ambao an'ama Allahu alaihim, aliyowaneemesha Allah juu yao. Ukiulizwa walioneemeshwa ni nani? Ni hawa minan nabiyina, kutokana na mitume, wasiddiqina, na wale wa kweli waliosadikisha imani zao, washuhadai, na mashahidi, wasalihina, na waja wema. Wa hasuna ulaika, uzuri ulioje wa hao rafika, kuwa rafiki zako, kuwa pamoja na hao. Waman yuti llaha, na yoyote atakemtii Allah, warasula, na mtume, fahuwa maa man an'ama Allah, huyo atakuwa pamoja na wale aliowaneemesha Allah alaihim, juu yao, bidukhuli ljanna, kwa kuingizwa peponi, minal anbiyai, kutokana na manabii, wasiddiqina, na wale waliosadikisha imani zao, alladhina, ambao kamula tasdiquhum, imekamilika usadikiji wao, Bima jaat bihi, kusadiki yale aliyokuja nayo ar-rusul, waliokuja nayo mitume. Waamilu bihi, na kusadiki tu hakuyatosha, wakayafanyia kazi pia hayo. Washuhada, na mashahidi, alladhina kutilu, wale waliouawa fi sabilillah, katika dini ya Allah. Wasalihina, na wale wajawema, alladhina salahat, ambao zimetengenea dhawahiruhum, dhahiri zao, wa bawatinuhum, na siri zao. Kwa hiyo fasalahat a'malahum, kwa sababu wa kuwa zimetengenea siri zao na dhahiri zao, basi ikapelekea fasalahat a'malahum, basi pia zikatengeneza amali zao. Ma ahsana ulaika, uzuri ulioje wa hao, min rufaqai, kuwa marafiki, fil janna, katika peponi. Waman yuti llaha warasula, na yoyote atakemtii Allah na mtume, fahuwa ma'a man, huyo atakuwa pamoja na wale an'ama Allahu alaihim, aliyowaneemesha Allah juu yao, bidukhulil janna, kwa kuwaingiza peponi. Kina nani? Minan anbiyai, kutokana na manabii, wasiddiqina, na wale waliosadikisha, alladhina, ambao kamula tasdiquhum, imekamilika usadikiji wao. Kusadiki nini? Bima jaat bihi rusul, kusadiki yale waliokuja nayo mitume. Waamilu bihi, na wakafanyia kazi hayo. Washuhadau, na mashahidi, alladhina, wale ambao kutilu fi sabilillah, waliouawa katika dini ya Allah. Wasalihina, na wajawema, alladhina, ambao saluhat dhawahirahum au salahat dhawahirahum, zimetengenea dhahiri zao, yani yale wanayofanya kidhahiri basi ni mazuri yametengenea. Wa bawatinuhum, na hata ndani yani yale wanayoyafanya siri basi pia yale ya siri yao pia ni mazuri yametengenea. Fasalahat amalahum, ikawa ni sababu ya kutengenea na matendo yao. Ma ahsana ulaika, uzuri ulioje wa hao, min rufaqai fil janna, kuwa ni rafiki yake mtu peponi. Dhalika alfadlu, hizo ni fadhila, min Allah, zinatoka kwa Allah. Wakafa billahi alima, inatosha kwa Allah kuwa mjuzi, anajua waja wake, anajua matendo yao wanaofanya, hakufichiki kitu kwake. Dhalika alfadlu, yani kuyapewa hayo, kwenda kuwekwa peponi na hao waliokuwa siddiqina hao na nabiyina hao, hizo ni katika fadhila min Allahi, zinazotoka kwa Allah. Allah na sisi atupe. Wakafa billahi, inatosha kwa Allah alima, kuwa ni mjuzi, anajua kila kitu. Dhalika thawabu, hayo malipo, almadhkuru, yaliyotajwa, tafadhulun min Allah, hizo ni fadhila kutoka kwa Allah, ala ibadihi, kwa waja wake. Wakafa billahi, inatosha kwa Allah aliman biahwalihim, kujua hali zao, na kwa kuwa yeye anajua hali zao, wasayujazi, atamlipa kullan, kila mmoja, biamalihi, kwa mujibu wa tendo lake. Utenda wema utalipwa wema, utenda uovu utalipwa uovu. Dhalika thawabu, malipo hayo, almadhkuru, yaliyotajwa hapo nyuma, tafadhulu min Allah, ni fadhila tu kufadhilishwa na Allah, ala ibadihi, kuwafadhilisha waja wake. Wakafa billahi alima, atosha Allah kuwa ni mjuzi, biahwalihim, kuzijua hali zao. Wasayujazi, na atakuja kuwalipa, kullan, kila mmoja, biamalihi, kwa mujibu wa amali yake au tendo lake anafanya. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, khudhu hidhrakum, chukueni tahadhari katika kila jambo. Khudhu, chukueni au fuateni, hidhrakum, zile sababu za kuchukua tahadhari. Khudhu hidhrakum, chukueni tahadhari zenu. Sio ukasema tu kwamba Allah yupo bwana we, kama hajataka halimfiki. Haiko hivyo. Allah hajaribiwi. Usije ukapanda mnazi ukasema hapa najiachia, Allah yupo bwana, kama hajataka siumii. Chukua tahadhari. Ndio yule aliyekuwa na farasi wake akamwacha tu, Mtume akamwambia vipi wewe, kamfunga? Sema namtegemea Allah. Kaambiwa akamfunga, alafu ndo mtegemea Allah. Tupo pamoja? Ehe, chukua tahadhari. Zile asbabu za tahadhari basi lazima uzifuatilie, uzifanyie kazi.
Khudhu hidrakum, chukueni tahadhari zenu katika kila jambo. Kwa hiyo famfiru thubatin, tokeni kwa pamoja nyote, vikundi vikundi, thubati, tokeni kwa vikundi, kitoke kikundi hichi kiende jihadi, alafu kirudi tupo, chengine kibakie, au kama ni kusoma pia waende watu fulani, wengine wabakie, alafu wakirudi watakwenda wengine, wasitoke wote wakaenda jihadi Au wote watu wamekwenda kusoma alafu majumbani hakuna watu, leo mkirudi watu washachukua vyote, itakuwa sasa ni ujinga huo umefanyika. Hawatakiwi kutoka watu wote jamani. Mfiru thubati, tokeni vikundi vikundi, maana yake ende kundi hili alafu litarudi liende jingine, au infiru jamia, au mnaweza mkatoka kwa pamoja, lakini sasa inategemea na hali ilivyo, itategemea hali ilivyo na mazingira ya ile vita ilivyo. Ikiwa ni vita, vita vimegawika aina mbili kuu, lakini kila moja ina vifungu vyake vingine. Jihadi imegawika mbili, kuna jihadu talabi na jihadu dafi. Jihadu talabi hii ndio inasemwa infiru thubati, tokeni vikundi vikundi, msitoke nyote. Talabi, jihadu talabi ni ile ambayo adui tunamfata sisi mjini kwake. Tumepata taarifa kwamba tuna adui fulani anajipanga kwa ajili ya kuja kutufanyia vita, basi kabla yeye hajaja sisi twenda kumfuata katika nchi yake. Hii inaitwa jihadu talabi. Sasa hii haitakiwi watu watoke wote, watoke tu kikundi kinachotosheleza kuhusiana na ile hali, basi wengine wabakie huko. Na ndiyo vita vyote Mtume sallam alipopigana hajatoa askari wote huku waka nyumbani huku mjini kukaachwa hakuna kitu. Alikuwa lazima wanabakia wengine, kwa sababu wanaweza wakageuka wale wakaja huku, wakaja wakatesa, wakapiga wanawake, wakapiga watoto, wakafanya wakufanya, wakachukua mali zao. Kwa lazima watoke kikundi tu, kwa kuwa kile jihadi yenyewe ni ya kumfuata adui. Hii inakuwa haina ulazima sana kwa wote, kunakuwa ulazima upo kwa idadi ya watu ambao watatosheleza tu kuvakaba kule. Tuko pamoja eh? Awimfiru jamia, au mtatoka nyote. Hii kutoka nyote sasa, hii ni ile jihadu dafi, ile jihadi ya kujikinga. Sasa hii maana yake maadui wametufata sisi, wako mjini kwetu. Hapa hakuna kutoka kikundi kundi, ndio tuko kwetu, washatuvamia. Tuko pamoja eh? Ndio ile Allah aliyosema infiru khifafan wa thiqala, mnatakiwa mutoke khifafan wa thiqala, mkiwa na hali nyepesi au mko katika hali ngumu, lazima utoke. Ni vita hii ya dafi. Lakini ile nyingine ile hamtoki nyote. Ndio ile aliyokwenda jamaa vitani, Mtume akamuuliza, we bwana mkubwa, amekwenda kujiandikisha naye katika askari wa kwenda vitani, akamuuliza, mimi nakumbuka we kama una wazazi wako watu wazima sana, wako hai wale wazazi wako? Akamwambia wako. Akamwambia jihadi yako iko kwa wazee wako, nenda kapiganie kule. Kwa sababu haikuwa jihadi dafi, ilikuwa ni jihadi at-talabi. Tufahamiana uzuri.